Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa popote pale ulipo. E bwana, kuamkia usiku wa mwaka mpya huu ambapo tunamuona Marioo alitangaza kabisa kwamba yeye atatoa asante hasa kwa mashabiki zake, yeye atatoa asante, lakini kweli ameweza kuitoa asante yake kabisa ambayo ilikuwa ni kubwa sana, ambayo hii imeweza kuwafanya hasa mashabiki wake wameweza kujisikia furaha kubwa. Msanii Marioo amewashukuru sana mashabiki zake kwa kuwapa burudani ya kufungia mwaka 2023 na kufungulia mwaka 2024 Masaki jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo. Vile vile katika usiku huo wa asante Marioo amepewa sapoti na mpenzi wake Paula aliyepanda jukwaani kumpa ua ra. Lakini pia wasanii wenzie kama Nandy, Billnass, Young Lunya, Country Boy, lakini na wengine kibao ambao walikuwa wamefurika sana pale, walijitokeza sana wakana wanaangalia sana surprise hii kutokea kwa mwanadada huyu kabisa Paula, kwa hicho ambacho alikifanya kama surprise ya kumpa Marioo ua hilo kabisa la kibabe kabisa, mpenzi huyu Paula aliyepanda jukwaani kabisa kumpa ua la kipekee kabisa kama surprise kubwa kabisa. Ni tunaonesha kwamba tunaona kwamba ni jinsi gani Paula anampenda Marioo, anampenda kweli kweli, kwa sababu anatambua ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia anatambua kwamba Marioo anampenda sana, na bana akafanya kama surprise kubwa kabisa kwa mkia katika usiku wa mkesha wa tarehe 1 huo, akapanda jukwani kabisa Paula na ua lake pale, akapanda kwa madoidoido yake pale, akaenda kumkabidhi Marioo, ambapo ilikuwa ni bonge la surprise kubwa yani. Lakini wakati huo Marioo akiperform pale stejini pia alikuwa anaongea sana na mashabiki zake, pia akiwashukuru sana kwa sababu wao ni mashabiki ambao wamekuwa wakitoa support sana kwake kwa kusupport kuangalia kazi zake za kimuziki ambazo anazitoa Marioo. So alikuwa akiwapongeza sana na kuwashukuru mashabiki zake kwa hicho ambacho wamekuwa wakifanya sana, na amewasihi tu waendelee kuwa na moyo huo huo kwa support kubwa ya kuendelea kusupport sana kazi zake. Lakini Paula naye ndo alitia fola hivyo kwa kupanda na kiua chake pale stejini na kwenda kumkabidhi Marioo. Ilikuwa ni bonge la surprise kweli kweli hapa Masaki ambapo walifanyia haya surprise hiyo jijini Dar es Salaam Masaki hapo. Ilikuwa ni mwendo wa kukanyagana, ilikuwa ni mwendo wa burudani, mwendo wa kukanyagana, kitoka burudani hii inaingia hii, kitoka hii inaingia hii. Kikweli ilikuwa ni bonge la surprise kiufupi, yani kwa hiki alichokifanya Marioo ilikuwa ni surprise kubwa kabisa Marioo ambayo ameweza kuifanya hapo stejini. Paula naye akavunja rekodi. Lakini mwonekano wa Paula wengine alikuwa anawaza kwamba anasema mbona Paula kama kaongezeka fulani hivi, wanahisi kama ana ujauzito fulani hivi kwa jinsi alivyokuwa na mwonekano wake alivyopanda stejini pale. Wengine ikawa ni gumzo sana hasa kwa mashabiki ambao walikuwa pale, akawa anasema kwamba Paula mbona mwonekano wake anaonekana kama ana mimba hivi, lakini walikuwa wanamuona tu ni mwonekano wake tu, lakini bado mpaka sasa hivi hakuna ukweli kuhusiana na yeye kwamba ana mimba au hana mimba. Mpaka sasa hivi hamna ukweli wote ambao umeweza kujulikana, na yeye bado pia hajafunguka bado na kusema kwamba labda ana mimba au ni amenenepa tu, bado yeye mwenyewe hajafunguka na kuweka wazi, lakini muonekano wake kwa kweli ulionekana kama vile ana ujauzito fulani hivi. Je, au Marioo tayari atakuwa shapata ashampa mimba nini? Lakini hapa hakuna anayejua, lakini sisi wakishafunguka tu wakishatuambia kama Marioo kama kashampa mimba, sisi tupo tayari tuko kujuza tu. Sisi wajibu wetu ni kukufikishia zile habari zote ili uendelee kuburudika. Kama Marioo akifunguka kwamba amempa mimba Paula, sisi tutakujuza tu. Wewe mfuatiliaji wetu sisi, maana wewe ni mtu wa muhimu sana, sisi tutakujuza tu. Lakini kiukweli kwa muonekano ule wa Paula ni kama vile ana mimba kabisa, ni kama ana ujauzito fulani hivi. Kuna uwezekano Marioo akawa tayari ashampa mimba, maana hata yeye anapenda pia kupata mtoto. Kwa hiyo akipata mtoto sio jambo baya, ni jambo zuri, maana muonekano wa Paula alikuwa anaonekana kama vile ana ujauzito fulani hivi. Ngoja tuone kama yeye akifunguka, sisi tutakujuza ewe mfuatiliaji wetu, ili uendelee kuenjoy kabisa burudani zetu hizi. So Marioo ilikuwa ni vibe kubwa kabisa kwa surprise kubwa kabisa hilo ambalo alilifanya hasa kwa mashabiki zake kwa hicho ambacho alikifanya. Asante kabisa, huku akiwashukuru sana mashabiki zake ambao wamekuwa wakisupport kazi zake za kimuziki. Marioo msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, sio Tanzania tu, Afrika nzima. Ni msanii ambaye ana ubunifu, anaandika, anaimba, vyote vyote anavijua. Ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu kwa kweli na kipaji chake ni kikubwa sana. Marioo msanii kutokea Tanzania ambaye ameweza kuliteka sana soko la muziki, ni msanii ambaye anafanya vizuri kabisa.
Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa bonge la mwamba. Shukrani.